Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda niwakaribishe tena ndugu watazamaji, leo tuko katika sehemu yetu ya 4 na niko katika ile mada ambayo nilizungumza kuhusiana na suala zima la maajabu ya mti wa ubani maka, ambao ubani huu ni ubani maarufu sana duniani na baadhi ya watu wengi sana wanaojua ubani huu na unatumika katika nyanja mbalimbali, na ubani huu ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanaelewa. Sasa na maajabu 14 ambao maajabu haya nimeshataja maajabu matatu na ile ni katika sehemu ya 4. Kama ndio mara yako ya kwanza ndugu mtazamaji, ni kusii kwamba rudi katika ukurasa wetu huu wa YouTube, kisha baada ya hapo ingia katika ukurasa wa kuweza kuangalia video zetu zote, ama ukurasa huu wa maajabu ya ubani maka. Angalia video yetu ya kwanza tumeelezea nini, video ya pili tumeelezea nini, video ya tatu tumeelezea nini, mpaka hii video ya 4 utajua kitu ambacho tumekizungumzia hapa ni kitu cha aina gani, ili tuweze kujua nini kinachohusiana na masuala ya magomvi ya ndoa. Dawa gani inatumika, ubani umaka unahusika vipi katika suala la maajabu ya ndoa, ugomvi, watu wanagombana kila siku, nini sababu au ni kitu gani kifanyike katika kuondoa tatizo hilo? Nikukaribisha ndugu mtazamaji katika tutorial hii na niseme karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ndugu mtazamaji, leo nitakuwa ninakuonyesha jinsi ambavyo ubani maka unaweza kuondosha magomvi ya wanandoa ndani ya maisha yao. Wanandoa hawa wanaweza wakawa wanasababishiwa chuki, wanasababishiwa fitna, wanasababishiwa ubaya, wanarogwa kila siku. Inawezekana ni sababu. Na utakapoona wanandoa wanagombana, utakapowaona wanandoa wanapatana, basi unatakiwa ujue kwamba wanandoa wanapokuwa wanagombana, kuna neema ambazo mahasidi na wachawi na watu wabaya walishaona kwamba watu hawa watakapokuwa pamoja kuna maisha fulani yatabadilika kwao, na wao yale maisha wanaweza wakawa wanayatamani kuwa nayo, lakini wanashindwa. Kwa hiyo kwa sababu ya chuki binafsi, kwa hiyo wanafanya kitu kinachoitwa husda na uchawi wa macho na uchawi wa dawa unaweza kutokea ndani yake. Hawa watu wakawa kila siku ni watu wenye kuweza kugombana, hawapatani katika mambo ya aina yoyote. Kwa hiyo sasa, kitu cha kwanza ambacho ndugu mtazamaji kinaweza kumaliza hilo tatizo la kufuta magomvi ya wewe na mume wako, kugombana kila siku, hamkubaliani katika mambo, hamkubaliani katika jambo lolote, hamtiani, hampendani, hamjaliani. Kitu hicho ni kitu gani kinachoweza kumaliza tatizo hilo? Ni ubani maka, ambao ubani huu ni gharama nafuu sana, unauzwa kwa bei rahisi sana, haifiki kwa hapa Tanzania hata shilingi 2000 sana, ikizidi ni shilingi 1000, na sehemu zingine unauza kwa hapa Tanzania ni shilingi 500 za ubani kidogo, ambao unakuwa uko kwenye kipimo cha kijiko cha chai. Kwa hiyo sasa unatakiwa kwenda kununua ule ubani kiasi cha robo, ambao ubani ule unaweza ukawa kwa hapa Tanzania kwetu sehemu tofauti tofauti, sehemu zingine wanauza 15,000, sehemu zingine wanauza 10,000, sehemu zingine wanauza shilingi 7,000. Kwa hiyo unakwenda kununua kiasi cha robo cha ule ubani. Kisha baada ya hapo unatumia muda wa kuanzia saa 5 kwenda saa 6, ambao muda ule ndipo unapoweza kuchoma ule ubani ndani ya nyumba yako, na wewe ukiwa ndani ya nyumba yako, ima anaweza kawepo mume wako au mke wako, ndo unachoma ule ubani ndani yake. Halafu wakati ule ubani unapokuwa unaungua, wewe unakuwa unasema maneno ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu niondoshee husda pamoja na huyu mke wangu. Na kama utakuwa ni mke wako yupo hamuelewani, ili uweze kutilia manuizi naye vizuri, unamsogelea mke wako, unamshika kifuani au unamshika hata sehemu yoyote ya mwili, alafu kimoyomoyo unakuwa unasema, E Mwenyezi Mungu, kama kuna watu wanayenikusudia kuniachanisha mimi na mume wangu, au mimi na mke wangu, au mimi na huyu mpenzi wangu, E Mwenyezi Mungu nakuomba wasalitishe na wasambaratishe uchawi wao usiweze kufanikiwa juu ya kuweza kuniondosha mimi na mahusiano ya mtu huyu niliye naye. Kwa hiyo utafanya hivyo hilo zoezi ndani ya siku 7 ukiwa unachoma kijiko kimoja cha ubani. Kwa hiyo utafanya hivyo ndugu mtazamaji, na ndani yake utakuja kupata maajabu makubwa sana kama nilivyosema katika video zilizopita ambazo nimezungumzia kuhusiana na namna ambavyo yanaweza katokea kuhusiana na masuala mazima ya wale wanaochoma ubani maka. Kwa hiyo utatakiwa kufanya hivyo ndugu mtazamaji kwa ndani ya siku 7 kwa kuchoma ubani maka.
Peke yake. Na ubani maka, ndugu mtazamaji, ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana, kina njia nyingi sana, kina mambo makubwa sana. Na wewe mwenyewe angalia tu kwamba katika masuala ya ndoa za Kiislamu wengi lazima watafute ubani. Na wanapofanya zile masuala ya kuzika, ya hitima, ni lazima utafutwe ubani. Ndani yake kuna siri kubwa sana ambayo watu wengi hawaitambui siri hiyo. Kwa hiyo nakupa njia za kuweza kufanikiwa juu ya hilo na wewe namna ya kuweza kufanya ukaweza kumaliza matatizo katika nyumba yako bila kuenda sehemu ya aina yeyote. Na nitaka kukuambia kwamba ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia vipindi vyetu vingi sana ambavyo viko katika ukurasa wetu huu, na unaweza ukajifunza mambo mbalimbali yanayoweza kukusaidia. Na pia vile vile tuna dawa mbalimbali za magonjwa mbalimbali, na pia vile vile tunatoa tiba kwa wale walio mbali na walio karibu. Na kwa wale ambao wanakuwa wanataka maelezo, wanataka kujua vitu mbalimbali, basi mnaweza wasiliana na sisi kwa kupitia namba zetu zilizo katika maelezo ya description hapo chini. Na wengi ambao wanaweza wakatupigia kutumia namba yetu ya WhatsApp, basi namba ipo katika ukurasa hapo chini wa description. Sitakuwa na maelezo mengi sana ndugu mtazamaji, nitakukaribisha na tutaingia katika sehemu yetu ya tano, ambayo sehemu yetu ya tano tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mahusiano. Mahusiano ya kiuchumba yanaharibika. Mtu anaweza kawa na mpenzi wake au mtu anaweza kawa na nini. Sasa utajua nini ambacho unaweza kufanya kupitia ubani maka. Basi tuangalie katika sehemu yetu ya tano, na sehemu hiyo tutakuja kujifunza kuhusiana na swala hilo. Sitakuwa na mambo mengi sana ndugu mtazamaji, ni shukuru sana na niseme next week.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali. Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali. Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu. Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha Tiba Asili, Dawa za Mimea. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa kweli ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya dr.jalaleni.sport.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Nikushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.